Mheshimiwa Fatma Bakari Mwasa, mimi mkuu wa mkoa wa Geita Martin Ruben Shigela na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta na umependeza.
Mimi Fatma Abubakari Mwasa, mkuu wa mkoa wa Kagera, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa kaka yangu Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita, ukiwa unawaka na unameremeta. Aidha, nakiri kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru 6 wakiongoza na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Ismail Ali Ussi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea na hapa zimeingia wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mtazamaji, moja ya ujumbe unaoambatana na Mwenge wa Uhuru ni mapambano dhidi ya rushwa. Hapa mkimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Bwana Ismail Ali Ussi anaeleza umuhimu wa vijana kujihusisha katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa kweli, kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii ya Muleba, kipekee nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya juu ya kuhakikisha vijana hawa wamefanya uadilifu. Na mimi naamini haya yote ni kutokana na wewe kamanda wa TAKUKURU wa wilaya pamoja na maafisa wako wote mmejipanga juu ya kupambana na rushwa. Tunatambua Tanzania, kinara wetu na kiongozi wetu Daktari Samia, yeye amekuwa namba moja juu ya kupinga swala hili, na ndiyo maana kamanda wetu wa TAKUKURU wa wilaya huyu na wao wamekuwa na programu ya uanzishaji wa vilabu mbalimbali ikiwemo vilabu vya shule ya msingi, shule ya sekondari hadi vyuo vikuu pamoja na makundi maalumu yaliyopo katika maeneo yetu. Leo hii unakutana hata na vikundi vya bodaboda ambavyo vinapingana na kupambana na rushwa ndani ya maeneo yetu. Mimi niendelee kuwaomba sana ndugu vijana, nendeni mkafanya uadilifu. Naamini wenzetu wa TAKUKURU maafisa hawa wameshatimiza wajibu wao kwenye hilo, na ndio maana ndani ya shule yenu munayo klabu hiyo.
Na hapa Bwana Ussi akapata nafasi ya kutembelea banda la TAKUKURU na kusikia namna wanavyotekeleza jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa.
Tuko hapa kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na rushwa na madhara yake. Tukielekea uchaguzi mkuu Oktoba 29, wananchi tunawaambia kwamba vitendo vya rushwa katika uchaguzi havikubaliki, kwani madhara yake ni makubwa. Kwanza, inamnyima haki wananchi ya kuchagua kiongozi bora, lakini pia inamnyima haki na fursa kiongozi kuchaguliwa. Lakini pia tunaweza kupata viongozi ambao hawana uwezo kusimamia miradi ya maendeleo kama ambavyo serikali ikitoa pesa nyingi kwa ajili ya miradi hiyo.
Nimeweza kupata mafunzo mengi kutoka kwenye banda hili. Kuna vitu nilikuwa sivielewi juu ya rushwa, lakini leo nimeweza kuvipata, ambao nilikuwa nikijua labda rushwa ni swala la pesa tu, kumbe kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakapelekea kuashiria kwa hii ni vitendo vya rushwa.
Mbio hizi za Mwenge zimetembelea miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na matumizi ya nishati safi na maji safi na salama. Mradi wa ujenzi wa mabweni ya wasichana katika shule ya sekondari Kasheno ni mojawapo ya miradi iliyotembelewa na kuwekewa jiwe la msingi.
Wakati inasomwa taarifa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa akiniambia wanafunzi wa eneo hili la Kasheno walikuwa wanafuata umbali wa shule hii ya sekondari zaidi ya kilomita 30 haipungui hapo. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais, baada ya kupata changamoto hiyo, kwa kweli tumekuja kuwaletea shule ambapo hawatembei hata mita 500. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu, haya ndiyo maendeleo tuliyokuwa tukiyasubiri. Tunaposema serikali ya awamu ya sita imetenda na imetekeleza, kwa kweli huwa tunamaanisha.
Mtazamaji, TAKUKURU TV ilipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wazazi na hapa wanaeleza furaha yao juu ya watoto wao kujengewa mabweni haya.
Tangia kipindi cha nyuma kabla ya mabweni haya kuwepo, wanafunzi walikuwa wanapata changamoto ya kwenda mwendo mrefu wa kwenda shule ya sekondari Kishojo. Lakini mpaka sasa tunapopata mabweni ya sekondari ya Kasheno, tumepata unafuu wa kuona watoto wanakuja kwa muda mwafaka, masomo wanaenda kwa muda mwafaka, hakuna nafasi za kutoroka kwenda sehemu mbalimbali kujificha kwenye vichaka. Kwa hiyo sasa hivi wanakaa shuleni, wanaendelea na masomo, halafu Ufaulu unaonekana kama asilimia zinapanda kuliko kipindi cha nyuma walipokuwa wanaenda, wakati mwingine wanashinda porini huko.
Changamoto ya kwanza, sisi kwa nafsi yetu watu wa Nshambya tunashukuru sana, watu wa Kasheno tunashukuru sana kupata hii sekondari. Baada ya hapo watoto wetu walikuwa wanatembea kilomita 15, wengine wanaishia njiani, hasa wa kike wanakuwa wanajificha kwenye msituni. Tunatafuta, tunapata taarifa kwa walimu kwamba watoto hawafiki shuleni, tunaenda. Wengine wanatafuta hela, tunawapangisha huko huko, lakini tuliona kwamba ni changamoto. Lakini baada ya bweni hili kuja hapa shule hii tulifurahi. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia. Watoto wetu wanaamka muda mwafaka, saa 12, saa 1 wanakuwa wanafika hapa, kengele inawakuta hapa, mazingira ni mazuri, wanajifunzia. Sasa hivi tunaona mfaulu ni mzuri.
Sisi kama TAKUKURU, jukumu letu mojawapo ni kutembelea miradi na kuhakikisha fedha zilizotumwa na serikali zinatumika kama ilivyokusudiwa. Ninaposema zinatumika kama zilivyokusudiwa, inamaanisha kwamba thamani ya fedha iliyotumwa ionekane katika mradi husika. Kupitia hivyo, wananchi watanufaika na hiyo miradi na miradi itadumu kwa muda mrefu.
Tupige rushwa taifa tulinusuru. Rushwa ndio inafanya tuendelee kula afuru. Mtu akikomba rushwa piga simu TAKUKURU. Na rushwa ni chochote chenye hali ya kimuru. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize sote wajibu wetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.